Hapa ni bustani natengeneza kwa ajili ya figiri.
Figiri. Eti baba, angalia. Hapa ni Chinese.
Ya Chinese. Ya Chinese. Hapa tutaotesha Chinese, sawa?
Tunaweka Chinese. Alafu tunarekodi.
Ili ujifunze fanya nini?
Ujifunze.
Hizi ndio shughuli unatakiwa kufanya. Sio kusoma soma tu vitabu alafu ukirudi nyumbani unaenda kununua mboga wakati udongo uko hapa, maji yako hapa.
Wakati
Kidogo tu, sio kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kula.
Ya kula.
Wewe unapenda kula? Unapenda kula nini?
Ugali, mboga za majani.
Safi. Safi, ugali mboga za majani.
Na mboga za majani.
Sasa mboga za majani ni kama zipi? Mboga za majani ni kama zipi?
Zingine.
Kama hizi.
Hizi.
Sawa?
Sawa.
Kama hii?
Hizi.
Hizi tunazootesha hapa baadaye. Baadaye jioni tutaotesha hapa, sawa?
Na kule pale. Angalia baba. Kule pale.
Tutaotesha siku nyingine huko. Sawa?
Sawa.
Sio na wasiwasi kabisa. Sio na wasiwasi. Haya. Sasa mtazamaji, hapa tumeshachanganya changanya hii mbolea na udongo. Kwa hiyo saa hizi tunachotakiwa kufanya sasa ni kutengeneza kale kalevo ketu fulani hivi. Yes, sasa unaweza ukaona hapa mtazamaji, kwanza hakikisha umesubscribe. Hakikisha umesubscribe, una like na una comment hapo. Sasa hapa tayari udongo wetu umeshachanganyika na mbolea.
Mbolea.
Mbolea hii ambayo ni mbolea ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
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 Sio mo, ngo.
Ngo.
Sema ngo.
Ngo.
Ng'ombe.
Ngo, ngo.
Ng'ombe.
Ng'ombe.
Mbolea hii imeshachanganyika vizuri na huu udongo ambao ni mbolea ya ng'ombe, na hapa tutaotesha figiri. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza level sasa. Tengeneza level vizuri, tuna uhakika figiri zetu mizizi itakwenda chini vizuri. Mizizi itakwenda chini vizuri, tukimwagilia maji yataenda chini vizuri. Na hapa hatutatumia mbolea zozote zingine za chumvi chumvi au za sijui za nini.
Chumvi Chumvi chumvi.
Hatutumii kabisa hizo. Sawa?
Sawa.
Ukiwa na D mbili. Ukiwa na D mbili ndio unaweza kuelewa mambo haya, sawa?
Sawa.
Ukiwa na nini?
D mbili.
Sema D mbili.
D mbili.
Kama huna D mbili huwezi kuelewa.
Huwezi kuelewa.
Kama huna D mbili, haya mambo yanakuwa magumu kwako haya.
Magumu.
Kwa hiyo hapa ukachuma hapo. Kwa hiyo hapa sasa kama ulivyoona,
Tayari.
Saa hizi ni asubuhi, ila tutafanya hii shughuli ya kuotesha baadaye jioni.
Tayari.
Baadaye saa ngapi?
Tayari, tayari.
Baadaye saa ngapi tutaotesha hapa?
Jioni.
Jioni. Mbolea kama hii unaisagasaga hivi vizuri, unapata mboga.
Mboga.
Unapata nini?
Mboga.
Kwa hiyo unakula ugali na mboga mboga ambazo zimelimwa vizuri na mbolea ya ng'ombe.
Ndio.
Alafu zinakuwaje? Tamu.
Tamu.
Alafu kila unapata afya.
Afya.
Unapata nini?
Afya.
Afya nzuri. Sema afya nzuri.
Afya nzuri.
Unakuwa na afya ama siha. Sema siha njema.
Siha njema.
Unakuwa na siha njema.
Ndio.
Bustani yetu ya pili, ya tatu actually.
Ehe.
Ya kwanza ina mwezi mmoja sasa hivi, kule ina Chinese ambazo tayari tumeanza kuvuna.
Ehe.
Sogea huko.
Sasa miche mingine tutaileta tuje kuotesha wapi?
Sogea huko.
Hapa.
Hapa.
Hapa. Ukiwa na maswali mtazamaji wa Mapi African Channel, tuandikie hapo, tuandikie kwenye sehemu ya comment. Ukiwa na maswali, ukiwa na maoni, unataka labda kununua mboga unataka kufanyaje? Kununua mboga. Wewe tusitue tu, tusitue, hatusitue huyo mtu, sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hizo tunaweza tukatoa kamba kamba haya huko, na yenyewe ni mbolea, lakini tutakuja kuyatumia kufanya mulching tu.
Kwa tumia
Tunafanya kama kusawazisha fulani
fulani
hivi. Sema kusawazisha fulani hivi.
kufanyisha fulani
Ewa. Kusawazisha fulani hivi.
kufanyisha fulani hivi.
Kusawazisha fulani hivi. Inakuwa kama pamenyanyuka.
Ehe. Pale imenyanyuka. Alafu napata afya nzuri.
Sogea.
Tunapata mboga nzuri ambazo tutakula, tutapata afya nzuri.
Nzuri. Afya
Tutakula, tutapata afya nzuri.
nzuri.
Haya mengine haya ni mawe na nini?
Mama.
Sogeza kule. Gani sijui. Lakini hizi mbolea mbolea hizi unaweza ukazigonga gonga tu hivi sababu zitaoza, sawa eh?
Sawa.
Sababu zitafanyaje?
Itaoza.
Zitaoza tu hizo, hazina shida.
Hazina shida.
Hazina shida hizi. Hazina shida kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Fanya vile. Kwa hiyo hizi nazifanya hivi. Mbolea mbolea hizo. Mambo yanakuwa super, sema super.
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 Super duper.
Super super.
Super duper producer.
Super super Oliva.
Mapinduzi Mtembezi.
Mapinduzi Mtembezi.
Mapinduzi Mtembezi. Sema Mapi.
Mapi.
African Channel.
Api. Api ya channel.
Haya mambo haya tu. Haya mambo lazima tuangalie namna watoto wajifunze hao. Watoto wa 2000.
2000.
Watoto wa 2000 unawajua? Watoto wa 2000, usifanye mchezo na watoto wa 2000.
2000.
Usifanye mchezo na watoto wa
2000.
Mimi kama Mapinduzi Mtembezi ambaye nimeshatembea tembea kidogo, na washauri tu watoto wa 2000 walime bustani, walime nini?
Bustani.
Bustani. Walime bustani, wale vizuri nyumbani kwao, wafanye kazi kama hizi, sawa?
Wale vizuri. Sawa.
Wafanye kazi kama hizi.
Kama hivi.
Wafanye kazi kama hizi. Waache kusubiri kazi sijui za nini. Kila mmoja siku hizi anataka
Waache kusubiri kazi.
Kila mmoja anataka kuwa dancer.
Dancer.
Kila mmoja anataka akate viuno.
Viuno.
Mambo ya ajabu kabisa. Sawa, kuna wenye vipaji lakini sasa sio wote. Wengine mje huku. Wengine mje huku tutafute mashamba makubwa.
Ehe.
Hii ni kwa ajili ya matumizi tu ya hapa nyumbani. Kwa hiyo wale ambao labda hamna michongo na nini, na serikali inatoa pesa nyingi kwenye kilimo sasa hizi. Kwa hiyo bora kwenda Morogoro kuna mashamba Malinyi,
Mashamba Malinyi,
Kilosa huko Kilombero, wapi Kilolo,
Kilolo,
wanapiga kitu kinaitwa horticulture.
Horticulture.
Sema horticulture.
Horticulture.
Horticulture, unapiga horticulture.
Ehe.
Unakuwa na mabustani mengi ya mboga mboga na matunda.
Mengi. Matunda.
Na mboga mboga.
Mimi nakulaga matunda.
Safi. Sasa ukishalima yale unawapelekea watu kwa mjini.
Ehe.
Unaenda kuwauzia.
Wazia.
Unazama ndichi shamba huko unapiga horticulture. Sio utu tudogo dogo, utu tu hapa tu nyumbani tutakutumia. Lakini ukiwa serious ukizama ndani ndichi huko. Sema sasa inabidi usiwe, yani uachane na mambo ya haya yanayoenda duniani sasa hivi ya masimu simu, si smartphone, mitandao, unaachana nayo kwanza.
Mtandano.
Kama miaka miwili mitatu tu au minne au mitano. Utakuja kunishukuru, sawa?
Ah.
Mtazamaji wa Mapi African Channel, tumefika mwisho mpaka sasa. Haya, kwa sasa hapa. Kwa hiyo kilichobaki ni baadaye jioni sasa. Ni baadaye jioni kutia mboga humu, miche ya mboga. Miche ya mboga.
Na mboga.
Hapa tutaweka figiri.
Figiri.
Kubwa kubwa hiyo kidogo.
Kubwa kubwa.
Hapa tutaweka nini? Chinese.
Chinese.
Na tutakazoziweka ni hizi hapa. Hii miche hii ni ya figiri, tutaweka kule.
Ehe.
Hii miche hii hapa ni ya Chinese.
Chinese.
Chinese tutaweka kule.
Na hizo.
Hizi ni Chinese ambazo tulishaotesha zina siku 28 na tumechuma leo hapo.
Ehe. Sawa.
Tumefanyaje?
Tumechuma.
Tumechuma leo hapo, tutakula ugali wa hizi. Tutasikia tamu.
Ndio.
Sema tamu.
Tamu.
Mboga tamu.
Sawa.
Ugali mtamu.
Na ugali.
Haya, asante sana, tukutane katika makala nyingine. Hakikisha umesubscribe, umelike na umetuandikia comment yako hapo chini sehemu ya comment.
Alafu sija.
Mapinduzi Mtembezi, bye bye kwa sasa.